Miezi mitatu baada ya Rais Ruto kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, amefanya ziara ya pwani ili kuendeleza maendeleo ya taifa maeneo hayo.
Kuintroduce team yote ya
Rais amefika Kilifi hii leo siku moja tu baada ya kuahidi uimarishaji wa viwanda katika kaunti ya Mombasa. Rais amechukua fursa ya kuzindua ujenzi wa barabara ya kilomita 40 inayotoka Mtwapa hadi Kilifi. Kulingana na Rais Ruto, barabara hiyo itawapa wakazi usafiri mwema na pia kuwapa wakazi nafasi za ajira, kwani itaundwa kwa ushirikiano na jamii husika.
Tafadhali ndugu zangu, watu wa Kilifi, watu wa Mtwapa na watu wa Pwani, tunataka tushirikiane, na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu wote, jameni, tuungane ili tutetee hawa wananchi, ili wananchi hawa wapate nafasi ya kushughulika na kujenga maisha zao na kulinda familia zao, wasomeshe watoto, tuwasaidie ndio tuweze kujenga Kenya moja ambayo inatufaa sote.
Mheshimiwa Rais, barabara hii ni muhimu sana, si tu kwa mambo ya utalii, lakini kwa biashara zote za sehemu hii. Na najua hii ni awamu, bado barabara hii itaunganishwa ili iweze kuunganisha nchi ya Kenya na ya Tanzania. Kwa hivyo zoezi hili ni zoezi muhimu la kuinua uchumi wa sehemu hizi, hata uchumi wa madini, uchumi samawati, pamoja na mambo ya baharini ambayo iko kwa wizara yangu.
Viongozi walioandamana na rais wamesema barabara hiyo ni muhimu haswa katika uimarishaji wa utalii, biashara na nafasi za ajira.
The EU commits to quality and sustainability, including environmental and social mitigation measures, training programs for unemployed youth, and improvements for non-motorized transport, so that all the local population can benefit.
Mheshimiwa Rais, tunataka kukaribisha hapa Kilifi sana sana. Najua ulituambia mara nyingi tunapiga piga kona, lakini sasa tuko na wewe, hatuko kwa kona tena. Tunakukaribisha Kilifi sana. Hapa ni kumekuwa kwako nyumbani, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, pongezi sana kwa sababu wewe umetimiza ahadi. Ulituahidi mambo ya bandari itarudi ukiapishwa. Na siku ile uliapishwa, executive order number 1 ilikuwa ya kurudisha shughuli za bandari kurudi hapa Mombasa.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen amesema miundo msingi itawafaa Wakenya kwa kiasi kikubwa kwa kurahisisha usafiri.
Mheshimiwa Rais, barabara kutoka hapa Mtwapa mpaka pale Malindi inatengenezwa ikiwa na dual carriage ya 7 kilometers kutoka hapa mpaka pale Kilifi. Katika barabara hii a new program inaendezwa inaitwa non-motorized transport. Itahakikisha wananchi ambao wanatembea hapa watakuwa na leni yao yenye watatembea. Tumeomba wale kwa wizara yangu inawaomba wale wote wako na boda boda, tunaomba kwa heshima, ile njia wananchi wanatembea kwa mguu tuachie wananchi watumie hiyo, na sisi tutumie barabara na magari zile zingine, kwa sababu tunapoteza, Your Excellency, over 1,000 people motorist every year ambao wanagongwa kwa sababu hakuna njia yenye watu wanakanyaga kutembea.
Tuna imani ya kwamba tuko na rais mmoja katika nchi yetu ya Kenya na si mwingine ni Daktari William Samoei Ruto. Na hii Kilifi hakuna gavana mwingine, gavana ni Gideon Maitha Mung'aro. Na wale viongozi wote ambao wako ndani ya Kilifi, sisi tutashirikiana na rais kuhakikisha zile ahadi ambazo aliziweka katika taifa nzima zinafikia wananchi. Hiyo sisi ndio kazi yetu.
Niliwaambia ya kwamba nikiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, mambo ya port itarudi hapa Mombasa. Si ni kweli? Zile biashara ndogo ndogo tayari zimerudi hapa Mombasa, mambo ya clearing imerudi hapa Mombasa, mambo yale mengine yamerudi hapa Mombasa, na Mombasa inaanza kukaa vile ilikuwa zamani, ilikuwa imekaa kama nchi mahame.
Lakini vile vile hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu wakati tulipanga mambo ya SGR pia tulikuwa tumepanga ya kwamba tutajenga special economic zone hapa Dongo Kundu. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na waegezaji hapa na wizara ambazo zinahusika, na nimesema ya kwamba Dongo Kundu ndani ya miezi 24 lazima Dongo Kundu iwe inafanya kazi ndio ipate kutoa ajira kwa vijana wa Pwani na vijana wa Kenya.
Vile vile, rais ametoa onyo kali kwa walanguzi wa dawa za kulevya na wanaogema pombe haramu.